Kwa jina naitwa Renatus Kisusi Mashauri, mzaliwa mkoa wa Mwanza, kwa sasa naishi Shinyanga. Nilikuwa nafanya miamala, nanunua vocha kupitia Airtel Money, pia natuma pesa kupitia Airtel Money. Ndio kuna siku moja akawa amenipigia simu kama bana, kwenye promotion yetu ya upige mwingi na Airtel umejishindia shilingi milioni 50. Kwa kweli nilifurahi sana, nilishangilia sana, nafsi yangu ilifurahi mno, na kwa kweli sikuamini kama kweli nimeshinda milioni 50. Mpaka leo hii nakwenda kukabidhi, kwa kweli sio siri, na furaha sana. Biashara ya nyuma hapo awali niliyokuwa naifanya ni kwa nimeajiriwa biashara moja ya mayai, ya kuuza mayai, mayai yenyewe ya jumla. Ila kwa sasa hivi nakwenda kujiajiri mimi mwenyewe kwenye biashara ile ya mayai, kidogo nitaipanua panua kidogo. Kwa hiyo itakuwa kama nitafanya fursa na vijana wengine, unaona, nitaajiri baadhi ya vijana wengine kama mimi mwanzo nilipokuwa nimeajiriwa ninafanya kazi. Kwa hiyo nitawapa fursa na wengine vijana wenzangu ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Kwa sasa hivi hela hii kwanza, yani imekwenda kubadilisha sehemu kubwa ya maishani mwangu. Hasa ukiangalia familia yangu na mimi mwenyewe. Nitasema kwa machache maana siwezi kuzungumza yote kama nitafanya hivi na hivi hivi na hivi. Kuna biashara nitafanya, naona nitatamani nijenge niwe na nyumba, nitajengea wazazi wangu, familia. Mambo ni mengi, sio siri ya kufanya. Ila kikubwa na sio siri, na furaha sana pia nashukuru Airtel. Na kingine nawashauri watu wafanye, endelee kufanya miamala, wasajili line ya Airtel kama walikuwa hawana, wafike kwenye maduka ya Airtel popote pale alipo Tanzania. Ni hicho tu.
Naitwa Brighton Majwala, ni mkuu wa kanda ya Ziwa Airtel. Leo tunayo furaha kama kampuni lakini kama kanda kwa sababu mshindi wa draw yetu ya mwisho ya Upige Mwingi ametoka ndani ya kanda yetu. Kijana mdogo sana Renatus Mashauri ambaye alikuwa ni mjasiriamali wa kuuza mayai. Airtel leo imeweka alama kubwa kwenye maisha yake kwa kumchukua kutoka chini na kumweka kati ya mamilionea wakubwa ambao wako ndani ya nchi. Ndoto yake imetimia kupitia kampeni kubwa ambayo tumeifanya ya Upige Mwingi ya Airtel, na tunayo furaha kubwa kwa kumuibua milionea kutoka ndani ya kanda yetu, lakini kama kampuni nzima ni furaha na vile vile tuendelee kushauri sana wakazi wa Shinyanga lakini na Watanzania wote na wakanda ya Ziwa kuhakikisha kwamba wanatumia Airtel kwa sababu wameiona uhalisia wa promotion zetu leo imetoa ukweli na ukweli umepatikana ndani ya Shinyanga. Shindano lilikuwa linahusu huduma zote za Airtel kwa wale wateja wanaotumia kwa kuangua vocha kwa maana ya kuwasiliana, lakini wanaotumia Airtel Money pia. Kwa hiyo ilichukua kila mtu ambaye ni mteja wa Airtel na mtumiaji wa Airtel. Ni wasihi sana watu wajiunge kwa wingi kwa Airtel kwa sababu mashindano yetu hayabagui na hayana misingi ya kubagua aina ya wateja. Ni kwa yeyote kama walivyoona leo Renatus Mashauri, muuza mayai, kijana mdogo kutoka Shinyanga, amekuwa mmoja wa mamilioni ya Tanzania.
Kwa majina anaitwa Seni Ngelela Ndila, ni mkazi wa Shinyanga, manispaa ya Shinyanga. Na mimi nimefika kwenye eneo hili la tukio, ofisi za Airtel, kushuhudia tukio lililofanyika hapa. Kiukweli hata mimi nimehamasika juu ya kutumia mtandao wa Airtel, maana nimesikia kwamba tuwe tunatumia kwenye kununua salio kupitia Airtel Money na kutumia miamala kununulia umeme. Pia hata mimi pia nimehamasika pia na familia yangu naenda kuibadilisha leo ianze kutumia Airtel, maana hii huduma ya tupige mwingi basi tunaenda kupiga wote, na wasi hata wananchi wote wa manispaa ya Shinyanga tutumie Airtel, maana fursa bado ipo.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea mzigo tayari ushaingia kwenye simu na naendelea kuupiga mwingi na bado naupiga mwingi. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, endeleeni kufanya miamala, nunueni vocha kupitia Airtel Money, fanyeni miamala. Kusema labda sije kajiuliza, labda bahati maisha hawezi jua, bahati inaweza kuja kwako leo, kwangu kesho kwako. Kwa hiyo nakushauri tumia Airtel Money. Pengine naweza kusema Airtel ni kama mkombozi wa maisha yangu, amekwenda kubadilisha maisha yangu. Kwa hiyo sio siri, na furaha sana.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.